Mtazamaji wa Umoja TV, tuko katikati ya mji wa Dodoma, makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini haya yote yanakujia ni kwa sababu ya ndugu zetu wadhamini wetu Patrick Mission High School ambao wao wametubeba mpaka tumefika hapa katika makao makuu ya nchi, tukimaanisha Dodoma. Na naelekea mtaa, huu mtaa ni mtaa gani? Utaenda kukutana na wamama wajasiriamali, lakini nimependa mama mmoja ambaye ni mjasiriamali. Tutakwenda kufahamu vitu vingi sana. Naamini wewe mwanamke ambaye unanitazama, inawezekana pia na wewe ni baba, utaweza kumsaidia mke wako, kumshauri ili afike mahali naye apambane, tuendelee kutafuta pesa. Mimi naitwa Mary Mwakibete. Unaitwa nani? Nini? Kifan. Tifa. Ah, okay. Dada, habari?
Salama sasa.
Salama kwema?
Kwema.
Poleni na kazi.
Asante, karibu.
Asante, nashukuru. Mwenye ili eneo ofisi ni maisha hivyo.
Yupo ndani.
Ah, yupo humo. Aya, asante. Mtazamaji, kama ambavyo nilikuwa nimekwambia, nimeshaingia humu ndani ambako mama yetu kipenzi amefungua biashara yake hapa. Tutakwenda kufahamu anajishughulisha na biashara gani. Endelea kutazama Umoja TV. Kumbuka tunawezeshwa na Patrick Mission High School kukuletea haya mazungumzo pamoja na mama yetu ambaye yeye ni mama ntilie. Nikisema mama ntilie nakumbuka pia mkurugenzi wetu au mkurugenzi wa Patrick Mission naye ni mtoto wa mama ntilie. Kwa hiyo naamini moja kwa moja tunagusa pia namkumbusha hapo nyuma mama yake pia alivyokuwa. Mama, habari ya kwako?
Salama, habari ya kwako?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Christina Noeli au Mama Irene.
Mimi nitapenda kuita kwa leo Mama Irene. Tuambie Mama Irene, kwa yule anayetazama, Mama Irene unajihusisha na biashara gani hapa? Naona hapa unakuna nyanya, uko na blender hapa. Naona mambo ya maanjumati tayari yameshaanza.
Mambo ya maanjumati hapa naandaa chakula kwa ajili ya mchana.
Ah, unajishughulisha na mama ntilie, ni mama ntilie.
Mimi ni mama ntilie au mama lishe.
Mama lishe tunasema hivyo pia. Sasa kwa yule mtazamaji anayetutazama, tunatamani kufahamu ilikuwaje kwa ufupi wewe ukaanza hii biashara ya chakula.
Mimi nilikuwa kwenye mazingira magumu, nikaona naishi kwa shida, nilikuwa tu mama wa nyumbani. Siku moja nikaamka, nikaanza kutafuta kazi, ndo nikajiunga kwenye umama ntilie.
Una mume
Naye na watoto watatu.
na watoto wangapi? Una watoto watatu. Sasa natamani kufahamu, yani wewe mwenyewe ulikuwa ni mama tu wa nyumbani, ulikuwa haujishughulishi na shughuli yoyote, ukaona maisha yamekuwa magumu, au kuna vitu gani ambavyo kweli vikakwambia hapana, mimi lazima nipambane, chochote kile ambacho kinakuwa ni halali nifanye?
Yaani maisha yalikuwa magumu ya nyumbani ya kumtegemea mume tu peke yake. Siku anarudi anakwambia sina, inabidi tu mkae na watoto bila kula. Lakini nikaona bora niamke na mimi nijishughulishe. Kwa kweli huwezi kukosa ukiamka ukajishughulisha.
Mume wako anafanya kazi gani?
Mume wangu yeye anauza matunda.
Ah, anazungusha matunda. Okay, Mama Irene. Wakati unaanza hii biashara yako sasa, ulipopata wazo la kuanzisha biashara ya kuuza chakula, unaweza ukatuambia ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Nilianza na mtaji wa shilingi 15,000.
Ukaanzaje? Tupitie historia, ukaanzaje anzaje?
Nilikuwa na mtaji tu wa 15,000, nanunua ngano, sukari, mafuta kwa ajili ya kuandaa chai asubuhi. Baadaye ndo nikapata wazo niwe napika chakula cha mchana, ndo mpaka sasa hivi naandaa hadi cha mchana na
Tangu umeanza na huo mtaji wako 15,000 ulipata faida kiasi gani, na ulipoanzisha hapa ulianza kwa shilingi ngapi?
Nilianza kwa mtaji wa shilingi 15,000 na nikawa napata faida kwa siku shilingi 8,000. Na nikaendelea hadi sasa hivi na mtaji wa shilingi 70,000 na ninapata 30,000 kwa kutu.
Kwa kila siku unapata 30,000. Unapika chakula gani na chakula gani hapa?
Napika ugali dona na wali na mboga mboga zake.
Okay. Na unawezaje sasa kuweza kumudu, una familia, watoto wako nyumbani na huku uko kazini, kuwalea watoto wale, kuwapikia, kufanya na majukumu ya kumsaidia pia mume wako apate chakula, apate yale mahitaji kama mume. Unawezaje kufanya hayo yote?
Nafanya ninapokuwa nimesharudi nyumbani, nawahudumia watoto, nafua, nawaandalia chakula usiku kwa ajili ya asubuhi. Mimi nikiondoka kuja huku, nawaachia hapo, nao wanakula wanaenda shule.
Okay. Unaweza ukatusaidia pia, tunaomba utusaidie changamoto ambazo unakutana nazo Kwenye hii biashara yako ya sasa ni zipi?
Changamoto ninazokutana nazo hapa katika hii kazi ni wateja. Inatakiwa uwe mvumilivu, uwe na moyo pia, uwe na kauli nzuri kwa wateja. Ukiwa na kauli mbaya huwezi fanya kazi kama hii.
Wateja wanafanyaje?
Wateja tu wanaangalia kauli yako wewe muuzaji, kama una kauli chafu au umepika vibaya, hawaji.
Kwa hiyo ndo changamoto. Yaani sasa ambayo wewe inakuta mfano kuna mwingine anaanza kukapika chakula kwamba kibichi haji. Changamoto kama hizo ni zipi ambazo unakutana nazo wewe?
Changamoto ambazo nakutana nazo, kama unaweza ukamuuzi mteja labda kwa mfano ukamwambia bwana leo mimi mboga kidogo, atakwambia basi mimi siji tena, naenda pengine, mbona mboga nyingi, siji mambo mengi.
Wanawake wenzako wanapokuwa wanajishughulisha na hili, hawajawahi kukuambia maneno ya kukatisha tamaa, wakakudharau wanapoona kwamba anafanya mantilie huyu, sio amechoka, ameishiwa? Haukutani nayo hayo?
Nakutana nayo hayo ninaporudi nyumbani kila siku, yeye asubuhi kuamka kwenda mjini, wanaongea tu mengi, lakini naambia ndo vizuri, unaamka unaenda kutafuta chochote kwa ajili ya familia.
Na mpaka sasa hivi labda unayopata hiyo 30 ambayo inasalia kwenye kile unachokiuza, umejihusisha na michango yoyote au kuna kitu gani ambacho unakifanyia ili kikusaidie kwa hapo baadaye?
Bado sijajiwekea kwa sababu bado kidogo kinaishia kwenye matumizi ya familia.
Kwa hiyo unajikuta hela yote inaishia kwenye kulisha familia.
Shule.
Shule gani? Sasa unajua Rais Magufuli sasa hivi ni bure jamani, elimu bure hii.
Sawa elimu bure, lakini kuna vitu ambavyo vinahitaji wanunuliwe, nguo za shule, madaftari, peni, vifaa vya shule.
Okay. Mama Irene, tunatamani kufahamu mipango yako, mikakati ni ipi, kwamba tutakapokuja hata kama ni mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, tutakuta huko kwenye eneo hili unafanya biashara au vitu gani ambavyo unaviwaza utakuja kuvifanya baadaye ukipata pesa?
Baadaye kama Mungu atanipa hela, napenda nifungue biashara nyingine.
Hii uitaki.
Sawa naipenda, lakini biashara ya moto inatakiwa unafanya kwa muda, afu muda unapumzika unatafuta biashara nyingine.
Mfano biashara gani unataka kufanya?
Yoyote tu itakayopatikana.
Ili mradi iwe halali sasa. Maana unaweza kusema yoyote, biashara zingine sio.
Ile tu ambayo halali taona nitapata riziki, sio ya moto.
Okay. Na unaweza ukamwambia yule mwanamke ambaye anatutazama kupitia Umoja TV afanye nini? Yaani kitu gani anatakiwa akifanye, kwa sababu utegemezi na wenyewe una changamoto zake. Sasa nini unamwambia mwanamke anayetazama hapa kuhusiana na swala zima la kujishughulisha?
Mimi nawaambia tu wakina mama wenzangu, wanawake wenzangu ambao wako nyumbani wajitahidi wapate vishughuli vyovyote, hata abebe beseni tu akanunue mboga zake, akiingia mtaani hawezi kukosa 200 300 ya kula watoto.
Na kwa upande wa wanaume ambao wamekuwa wakiwazuia wanawake kujishughulisha kwa kuona wivu, au shemeji yetu haoni wivu?
Yeye haoni wivu.
Amesema tu hata ukiolewa na mwingine hamna shida tu.
Hapana.
Unawaambiaje wanaume sasa?
Wanaume tu mimi nawaambia waache kuwakataza wake zao kufanya biashara au kufanya kazi yoyote, wawe wanaacha wanatafuta na wenyewe, kwa sababu kuna leo na kesho, huwezi jua Mungu alivyopanga. Kama mume akiondoka ulikuwa umemtegemea, utapata shida sana na familia.
Na kwa upande wa serikali, hujajiunga kwenye vikundi kwa ajili ya kupata mkopo wa kina mama?
Hapana, sijajiunga, sijapata hiyo fursa.
Kwa nini? Hujapata fursa? Hujaenda kwa mwenyekiti wako kuulizia utaratibu, maafisa ustawi wa jamii?
Sijaenda.
Haujaenda? Labda unaiambia nini serikali sasa ili pia ninyi wanawake hasa huku unaonekana elimu bado mjapata kuhusiana na hii mikopo ambayo inatolewa na serikali kwa ajili ya ninyi wanawake. Unasema nini hapo?
Hapo tunaiomba serikali itusaidie na sisi wamama wajasiriamali tupate mikopo ili tuweze kuendeleza biashara zetu.
Ninakushukuru sana Mama Irene kwa ushirikiano ambao umetupatia, lakini tunaona ungekuwa umepika hapa sisi wenyewe tungekula leo, tungekuwa tumeshiba kwa Mama Irene, lakini hujapika bado. Kwa hiyo tuje saa ngapi?
Hapa mje saa 6:30 au saa 7 kinakuwa tayari.
Hadi saa 7. Basi mimi ninakushukuru sana Mama Irene na ninakutakia majukumu mema, kila laheri. Naamini usafi unauzingatia. Kwa hiyo usafi ndio kila kitu.
Usafi nauzingatia. Usafi ndo kila kitu.
Aya, asante sana.
Asante, nashukuru na wewe pia.
Aya, asante, asante sana.
Haya, karibu sana.
Shukrani sana mtazamaji wa Umoja TV, kama ambavyo umeweza kumsikia Mama Irene akizungumza nasi kwa habari ya alikotoka mpaka sasa alipofika. Yeye ameamua kujishughulisha kwa sababu aliona hali yake ya kukaa kumtegemea mwanaume haitokuwa nzuri na maisha yanakuwa magumu zaidi. Mimi ni kusii tu wewe mwanamke mwenzetu au mwanamke mwenzangu, mwanaume pia unayesikiliza, unayetazama Umoja TV, kikubwa jitume, shughulika. Hakuna kinachopatikana kama haujishughulishi. Zaidi utaishia kuwa ombaomba, zaidi pia utaishia kufanya vitendo ambavyo ni kinyume na sheria pamoja na taratibu. Usisahau kusubscribe YouTube yetu channel Umoja TV. Tumezungumza na Christina Noeli au Mama Irene, naamini kuna kitu ambacho umejifunza mtazamaji wa Umoja TV. Shukrani ziwaendee Patrick Mission High School, lakini pia nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube yetu channel Umoja TV. Mimi naitwa Mary Mwakibete kutoka katikati ya mji wa Dodoma, makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania. Asante.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School, wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.